Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu sallallahu alayhi wa sallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fil haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Mhadhara wetu wa leo ni kuhusiana na Kwanini Tunajaribiwa, ambao utawasilishwa na ustadhi wetu kutoka Northampton, Ustadh Abdur Razak. Mimi nitakuwa na utangulizi mdogo tu ambayo utahusiana na neno kutahiniwa, yaani kujaribiwa, mtihani, kutokana na neno mtihani, kutahiniwa, hiyo ambayo ndiyo mhadhara wetu. Nachotaka kusema ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sunna zake, katika desturi zake alizotuwekea sunnatullah, ni kwamba tutakuwa na mitihani kwa namna tofauti katika maisha yetu. Na mitihani hiyo Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtihani hiyo vile vile alipatia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, alitiwa kwenye mitihani sallallahu alaihi wasallam, na sahaba alitiwa kwenye mitihani, na kila mmoja katika maisha atakuwa yumo kwenye mitihani. Sasa tunachokitaka katika mihadhara kama hii, ustadhi wetu atakayetuletea katika mhadhara, ni kwa lengo la kwamba sisi tupate ile kujua hii mitihani tunatiwa kwenye mitihani nini, tuwe na usahihi katika mtihani, kitu gani ambacho sisi tukiwe na imani nacho na tuitakidi nacho kwamba hii mitihani tunayotahiriwa, majaribio yamekuja kwa lengo gani, na hilo ndio jambo ambalo ustadhi wetu akijaliwa hai na uzima atawasilisha katika hii nani yetu. Kwa hivyo ustadhi wetu, tafadhal, karibu na kuachia ukumbi wako. Jazakallahu khair.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وغير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Naam, ikhwani fillah, ndugu zangu, ikhwani wa akhwati, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile natanguliza shukrani zatu kwa wale waandalizi wa hii mihadhara ya kila mwezi ambayo inafanyika kwa ajili ya kuhuisha imani zetu na kuturudisha katika mstari. Kwa hivyo tuwape shukrani sana ndugu zetu waliokuja na fikra ya aina hii kwa kutumia njia za mitandao, na Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa katika hasanati zao. Mada yangu katika siku ya leo kama alivyotanguliza Ustaz Faisal Ni kwamba suala la kwa nini tunatahiniwa, kwa nini tunapewa mitihani, kwa nini tunajaribiwa, kuna nini ndani ya mitihani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika hali hizi ambazo kwa wengine zinakuwa ni nzito. Kwa hivyo mada yangu biidhnillahi ta'ala, kwa muda mchache niliyopangiwa, nitazungumzia suala la kwa nini tunapewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika hali ngumu ambayo Muislamu hujikuta nayo, hasa yule ambaye amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale anapojaribiwa na kupewa mtihani. Tunapopitia wakati mgumu katika maisha yetu, akili zetu hushughulishwa zaidi na mitihani, iwe ya ugonjwa, iwe ya kuondokewa na vipenzi vyetu, iwe ya kuachishwa kazi, iwe ya kutokuwa na kazi, iwe ya kupoteza mali zetu na kadhalika. Pia hupewa mitihani hata kwenye watoto wetu wenyewe ambao tumewazaa, na waume zetu, wake zetu. Kwa ufupi, haya ndiyo maumbile ya binadamu. Atafanya kila jitihada kukabiliana na mtihani huu ili uondoke. Katika muda huu hata nafsi zetu huwa katika mghafala, zimeghafilika, kwani Allah azza wa jal amesema katika Quran, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, kwamba atajalia Allah baada ya dhiki itakuja faraja, kama alivyosema katika Sura At-Talaq aya ya 7. Lakini tunapopatwa na mitihani huwa katika wakati mgumu, kwani masuala aina kwa aina huwa yanajitokeza. Kwa nini mtihani unipate mimi? Kwa mfano, hivi Allah azza wa jalla amekasirika na mimi? Kwa nini anipe mtihani huu asimpe mwingine? Wengine huvuka mpaka na kufikia hadi kukufuru kwa sababu tu ya mtihani waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine huingia katika ushirikina, kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuasi kwa kuwa tu wameingizwa kwenye mtihani. Wangapi katika ndugu zetu unawasikia, ikiwa hajapata kazi, kapoteza kazi, anashauriwa aende kwa mganga, aende kwa babu, akafanye tambiko au akafanye chochote kile ambacho atakachoshauriwa na mganga ili aondokane na mtihani aliyokuwa nao. Mwingine anaweza akapata maradhi ya hospitali, akaambiwa amesibiwa na jini, kwa hivyo atapaswa aende kwa mtaalamu akamshughulikie. Na mifano hai ipo mingi katika maisha yetu, na siku hizi tuna mtihani mwingine mkubwa, wallahu almusta'an, ambao mtu akitaka kuoa au kuolewa, basi kwanza atatakiwa aende kwa mtaalamu. Huyu mtaalamu ndiye atamjuza saa ya kuoa, wakati gani ataingia ndani na hali kadhalika. Wakati hili jambo tunajua kabisa kwamba ni shirki iliyo dhahir, hakuna kitu hicho katika dini yetu. Ndugu zangu, Allah azza wa jalla alivyotujalia na kutuumba, alitufahamisha kwa nini ametuumba. Kwa amesema kwamba ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukumuumba binadamu wala majini isipokuwa waniabudu mimi tu. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufahamisha ndani ya Qur'an. Na vile vile amesema ndani ya Qur'an kwamba atatupa mitihani pale aliposema walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin, kwamba hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu, vile vile njaa, upungufu wa mali na watu na matunda. Mwisho akasema na wabashirie wale watakuwa na subra, wanaosubiri, kama alivyosema katika Suratul Baqara aya ya 155. Hivyo pale Allah azza wa jalla anapotupa mitihani ni kwa sababu anataka ajue msimamo wetu kwake ukoje. Hilo ni moja katika sababu ya msingi kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mtihani mimi na wewe, kwamba anataka tujue msimamo wetu kwake ukoje.
Kwani amesema tena katika Qur'an, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba je, wanadhani watu wataachwa tu kwa kuwa wamesema amanna basi wasijaribiwe? Anasema hakika tuliwajaribu waliokuwa kabla yao, na kwa yakini Allah atawatambulisha walio wa kweli miongoni mwao na wale ambao ni waongo miongoni mwao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba tumesema amanna, tumeamini, alhamdulillah, lakini hatutoachwa tu kwa sababu nimesema amantu billah, kwa hivyo nimalizika kazi yangu. Hapana, Allah amesema kwamba wahum la yuftanun, kwamba nao wasijaribiwe. Kwa hivyo moja katika jambo la msingi ambalo tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia kwamba atatujaribu. Hivyo unaweza ukajiuliza, kwa nini Allah azza wa jalla ambaye tayari kishatujua nafsi zetu anajua miongoni mwetu nani waongo nani wa kweli? Allah subhanahu wa ta'ala analitambua hilo tayari. Jibu ndiyo, anafahamu hilo, lakini katika aya hii anatuthibitishia kwamba hatutoachwa tu kwa sababu tumesema tumeamini iwe ndiyo imemalizika. Lazima imani yetu itiwe katika misukosuko, lazima imani yetu ijaribiwe, lazima imani yetu ingie katika test ili kuweza kupatikana quality ya imani yetu. Ile uzuri na ubora wa imani yetu itajulikana pale ambapo tutaingizwa kwenye majaribu, pale ambapo tutakuwa kwenye mitihani, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatujaribu kwa vile ambavyo anavyofahamu mwenyewe Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anatubainishia tena katika Qur'an kwa nini anatujaribu. Anasema, am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah anasema Suratul Baqara aya 214 kwamba mnadhani kuwa mtaingia peponi bila ya kukujieni kama yaliyowajia wale waliopita kabla yenu, iliwapata shida, madhara na wakatikiswa, hata mtume na walioamini pamoja naye wakasema mata nasrullah, lini nusra ya Allah itakuja? Allah akawajibu, ala inna nasra Allahi qarib, jueni kuwa nusra ya Allah ipo karibu, kama ilivyotajwa katika Suratul Baqara aya ya 214. Ikiwa mtu atatikiswa na kutikiswa mpaka afikie kutaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo sio mtikisiko mdogo, huo ni mtikisiko mkubwa na mzito, mpaka ananyanyua mikono na kusema mata nasrullah. Na hapa tumetolewa mfano wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na wale walioamini kabla yetu, hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka anasema mtume na wale walioamini waliokuwa pamoja naye. Kwa hivyo mtihani huu, mtikisiko huu sio mdogo. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, si wewe pekee uliyetikiswa na kujaribiwa. Mitume waliopita kabla yetu walijaribiwa, masahaba ridwanillahi ta'ala alaihim jami'an walijaribiwa, waja wema waliotutangulia nao wamejaribiwa. Kwa hivyo mitihani ni sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala, na humchagua amtakaye ambaye anaweza kumpa mtihani wake na kwa hikma yake ambayo anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Baba yetu Adam alayhi salam amejaribiwa, na ndiye mwanzo kupewa mtihani ni Adam alayhi salam. Alipewa mtihani wa Iblis la'natullahi alayhi, na tunaijua hadithi yake ilipotokezea peponi mpaka ikafika kutolewa peponi na kuteremshwa duniani kwa sababu ya mtihani aliyopewa wa Iblis la'natullahi alayhi. Nuhu alayhi salam naye alijaribiwa na familia yake mwenyewe. Ndani ya familia yake mkewe Nabiyullahi Nuhu alayhi salam hakumwamini Nuhu. Mwanawe Nuhu alayhi salam wa kumzaa mwenyewe alimkana Nuhu kama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si mtihani mdogo ikiwa familia yako mwenyewe ndani ya familia yako imekukana, imekukataa kwa ule utume ambao umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu alayhi salam, Abul Anbiya, ambaye ni baba wa mitume, naye amejaribiwa na Nimrud, yule mfalme aliyokuwepo, mpaka ikafikia akaingizwa kwenye moto, anataka kuunguzwa kwa sababu ya msimamo wake thabit kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid, akapata majaribu. Musa alayhi salam alijaribiwa na Firaun ambaye alijiita ana rabbukumul alamin, ndio mola wenu mkubwa. Alijaribiwa na mtihani wake ulikuwa si mdogo, mpaka alipokuwa anataka kwenda tena kwa Musa alipotumwa, wakasema tunaogopa kwenda kwake, mpaka Allah subhanahu akawajibu, la takhafa, msihofu, innani ma'akuma asma'u wa ara, msihofu wala msiogope, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, ninasikia na nina. Kwa hivyo Musa alayhi salam naye amejaribiwa. Mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye vile vile amejaribiwa na mitihani mingi sana. Abu Jahali mmoja katika wale waliomjaribu amesimama pale ambapo anakwenda kuitangaza dini na kusema kwamba mmekuiteni hapa kula kutangazia dini. Siku ya mwanzo alipoambiwa aitangaze dini kwa dhahir, mtu wa mwanzo katika mmoja wapo ni Abu Lahab ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tabban lak alihadha jama'atana, kwamba uangamie mwana wa kuangamia, umetukusanya sote hapa kwa jambo hili. Si mtihani mdogo ikiwa mtu wako wa ndani wa familia yako anakujaribu katika hali kama hii. Kwa hivyo hapa nakupa namudhaj au mfano tu kwamba mitihani hii ipo na imewapata mpaka vile vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, mitume wake, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, kwamba na hivi hivi tumemfanyia kila nabii adui miongoni mwa wakosefu, kama alivyosema katika Sura Al-Furqan aya namba 31. Kwa hivyo hata mitume wote wamejaliwa maadui miongoni mwao katika wale wakosefu, kama ni njia ya kuwajaribu na kuwapa mitihani. Suala letu linarudi pale pale tena, kwa nini Allah azza wa jalla anatujaribu? Kwa nini tunapewa mitihani katika dini yetu? Moja katika sababu za kupewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba anataka kututoharisha, anataka kutusafisha. Katika akili yako pale ambapo utakuja kupata mtihani, lichukulie katika sura kama hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kututoharisha na anataka kutusafisha. Kwa hivyo usiuchukulie mtihani kama ni adhabu, bali mtihani ni njia ya kutusafisha na madhambi na matendo yetu machafu ambayo tunayafanya kila siku katika ulimwengu huu. Na Allah azza wa jalla anachotaka tutoharishe mpaka pale tutapofika kwake tuwe tohara kabisa, hatuna tena madhambi yoyote ambayo tumekuwa nayo tunakwenda nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo tutakutana nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah kwamba ma yusibu almuslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huzun wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkati yushakiha illa kaffara Allahu biha min khatayah. Rawahu Muslim. Hatusubiwa Muislamu na hali ngumu wala ugonjwa wala kuwa na wasiwasi wala huzuni wala adha wala sononeko, hata mfano wa mwiba utakaomchoma, isipokuwa atafutiwa kwa ajili yake madhambi yake. Hadithi hii imo katika Sahihi Muslim. Kwa hivyo angalia vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam avitaja kwamba ugonjwa, wasiwasi, hudhuni, adha, sononeko, hata mwiba ule ambao utamchoma basi kwenye mguu wake au kidole chake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atafutiwa kwa ajili yake madhambi yake. Hii ni uthibitisho usio na shaka ndani yake kwamba tunapopewa mitihani, basi lengo moja katika la kupewa mitihani ile ni tunatakiwa kutoharishwa nafsi zetu na yale madhambi ambayo tunayafanya. Kwa hivyo tusiichukulie mitihani kama ni majanga, kama ni adhabu, kama ni mateso, bali tujifunze kuipokea mitihani yetu huku tukitaraji kheri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuweza kufutiwa madhambi yetu ambayo ni mengi mno. Kila mmoja hapa akijasibu kuhesabu madhambi yake, subhanallah, wallahu almusta'an, lakini tunajijua nafsi zetu. Kwa hivyo moja katika njia ambayo tutaweza kutoharishwa ni kupitia hii mitihani na majaribu ambayo inatufika katika ulimwengu huu. Ndiyo maana Hasan al-Basri, mmoja katika masalaf watangu waliopita wema, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, yeye aliwahi kusema, la takrahu albalaya alwaqi'a wan-naqamat alhaditha fala rubba amrin tukrihuhu fihi najatuk wala rubba amrin tu'thiruhu fihi atbuka au fihi halakuk. Anasema Hasan al-Basri kwamba usichukie msiba na mtihani unapokuja na majanga yanapotokea, kwani unaweza kuuchukia jambo ambalo ndani yake ndiyo ipo salama yako na uokovu wako, na unaweza ukalipenda jambo ambalo ndani yake kuna maangamio yako. Unaweza ukalipenda jambo ambalo ndani yake kuna maangamio yako. Maelezo ya Hasan al-Basri ni mazito, kwamba usichukulie msiba kwamba ukaona kwamba ukauchukia, hujui kwamba mle ndani ndio mna kheri yako na salama yako. Na usije ukalipenda jambo hujui kwamba ndani yake jambo lile ndiko imo halaku kwa maangamio ambayo unaweza kuangamia. Kwa hivyo pale mitihani inapotusibu, inawezekana ikawa ni njia ya kutizindua, hasa tufahamu malengo gani tumeletwa hapa duniani, kama tutakuwa miongoni mwa wale walioghafilika, na tupo wengi mno ambao wako katika ghafla, wamo kwenye mghafala na kughururika na ulimwengu tunaoishi, na pale tunamsahau yule aliyetujalia kutuleta katika huu ulimwengu kwa rehma zake na kwa hikma zake, huwa tunamsahau kabisa. Na hasa kutokana na kumsahau huko ndipo pale tunaletewa mitihani ili tuweze kuzinduliwa kuna Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, ambaye huyo ndiye napaswa kumwabudu na kumfuata amri zake na kuacha kila ambacho ametukataza. Ndugu zangu katika imani, mitihani vile vile hutupata kutokana na madhambi yetu wenyewe tuliyoyatenda, ambayo humchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mitihani inaweza ikatupata kutokana na madhambi yetu wenyewe tuliyoyatenda ambayo yanamchukiza Allah azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala amesema tena katika Quran, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum min musibatin, na misiba inayokusibuni, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya vitendo vya mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, naye Allah anasamehe mambo mengi tu, kama alivyosema katika Suratu Shura aya ya 30. Aya hii Ukitaka kuifahamu kwa undani nini mantiki yake, ni vyema ukawasikiliza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwani ilipokuwa ikiteremshwa Qur'ani masahaba walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wao ndio walikuwa wanaifahamu zaidi vyema Qur'ani kwa sababu walikuwa wakiishi nayo, ilipokuwa ikiteremka walikuwa nayo. Ali bin Abi Talib yeye radhiyallahu anhu amesema kama ilivyokuja kwenye tafsiri ya Qur'ani ya Imam al-Qurtubi kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amesema aya hii ni moja katika aya nzito yenye kutupa faraja na kututia moyo. Ikiwa madhambi yangu yatafutwa kwa sababu ya majanga na misiba, basi hiyo anasema ni aya ya faraja kwangu, kwa sababu hapa ninapata relief kwamba ndiyo mmepata mtihani, lakini ndani ya mtihani huu, ndani ya msiba huu, ndani ya balaa hili kuna faraja kwangu. Na ila Allah azza wa jalla hakuishia hapo, aliendelea kusema wayafu an kathir. Hapa tupo mahali shahid apozungumzia, na anasamehe mengine mengi katika madhambi yangu. Allah amesema kathir, hakutaja specific kwamba nitasamehe hili, nitasamehe hili, nitaliacha hili. Wayafu an kathir, na anasamehe mengi katika dhambi zangu. Kwa hivyo kitu gani chengine kiovu kitabakia baada ya kufutiwa dhambi zangu kwa majanga, na wayafu an kathir, na kusamehewa na mengine? Na Allah subhanahu wa ta'ala anatumia neno la afwa, la kufuta. Hili neno lazima tulifahamu vizuri sana nini kinakusudiwa. Unapofuta ina maana umefuta kila kitu, hakibakii tena. Kwa hivyo Allah akisema kwamba mmekufutia madhambi yako, yanaondoshwa kwenye rekodi yako, ile rekodi yako, ile daftari lako lilokukabidhiwa siku ya Kiyama, basi lile dhambi linakuwa halipo. Ndio maana ya kufuta. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akumbuka alipoulizwa na Mama Aisha radhiyallahu anha kwamba dua gani nikikutana naye mwezi wa Ramadhani niombe nikikuta Lailatul Qadr, akasema Allahumma inna as'aluka al-afwa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kwamba hakika wewe ni mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, basi ninakuomba unisamehe. Na kusomba hii afwa ni ya kufuta madhambi yote. Hapa ndipo sema wayafu an kathir. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alivyoifahamu aya hii ni kwamba wayafu an kathir, kitu gani tena kitabakia? Madhambi yangu huku nishasamehewa, hapa tayari nishafutiwa madhambi, na wayafu, na ninasamehewa na mengine mengi. Kwa hivyo lazima tuwe na positive mindset na positive attitude wakati tunapopata mitihani na majanga, kwamba Mwenyezi Mungu ana kitu chake cha kheri ananitakia mimi, ndiyo maana ameniweka katika mtihani huu. Labda tujiulize swala, na swala hili huwachanganya wengi miongoni mwa waumini wa Kiislamu, na linawachanganya kwa sababu gani? Pale tunapopata msiba, pale tunapopata mtihani, pale tunapopata majaribu, tutaweza kujua, je, msiba huu ni msiba au msiba huu ni adhabu au msiba huu ni mtihani? Hili suala linawachanganya wengi, kwa sababu inakuwa mtu anakuwa hajui msiba huu umekuja, sawa, nishaupokea, sasa msiba huu ni adhabu au msiba huu ni mtihani? Jibu la suala hili litatoka kwako wewe mwenyewe uliyepewa mtihani, kwa sababu vipi wewe mwenyewe unahusika moja kwa moja? Kwa sababu hii moja, ikiwa mtihani huu utakufanya uwe mbali na Allah azza wa jalla, utakupeleka mbali na Allah azza wa jalla, basi mtihani huo ni adhabu kwako. Na ikiwa mtihani huu utakufanya uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huu ndio mtihani na si adhabu.
Na lengo lake hapa ni kwa ajili ya kukunyanyua daraja. Ndiyo maana imeletwa mtihani huu, unyanyuliwe daraja, ufutiwe madhambi, usamehewe makosa, na inawezekana pia ikawa ni kukusundiwa. Vitu vinne nimevitaja: kunyanyuliwa daraja, inaweza kuwa kufutiwa madhambi, afwa, yani anafutwa kabisa, au kusamehewa. Kusamehewa litakuwemo kwenye rekodi yako, lakini litaandikwa amesamehewa, lakini afu limefutwa kabisa. Na vile vile inawezekana ikawa ni njia ya kukuzindua, kukushtua, wake up call, inakuamsha kwamba nipo katika hali gani mimi, katika ghafla. Kwa hivyo nirudi kwa Mola wangu, tayari kwa mapenzi yake amenizindua kwa kuniletea huu mtihani nilioupata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi naye amesema kwenye kitabu chake kinaitwa Tasliyatu Ahlul Masaib kwamba musibatun tuqbilu biha ala Allahi khairun lak min ni'matin tunsika dhikra Allah. Nasema msiba wowote utaokufanya uelekee kwa Allah basi ni bora kuliko neema itakayokufanya umsahau Allah azza wa jalla. Hili wengi wetu tunashindwa kulifahamu, hasa katika uhalisia wa maisha. Mara nyingi sana taona neema ni bora kuliko msiba, lakini Imam Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam anatukumbusha kwamba ikiwa msiba ule utakufanywa karibu na Allah, basi msiba ni aula kuliko ile neema ambayo imekufanya uwe mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile neema ambayo uko mbali kabisa na Allah haitokuwa na maana, ingawa uhalisia physical unaiona kwamba hii ni neema Allah amejalia, lakini athari ya neema ile imekufanya uwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Athari ya msiba ule umekufanya uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anatukumbusha kwamba ikiwa msiba ule utakufanya uelekee kwa Allah, basi msiba ni aula, msiba ni bora. Na ikiwa neema ile itakufanya uwe mbali na Allah, basi neema ile sio bora kama ule msiba ambao utakupata. Ndugu zangu katika imani, katika misiba, majaribu, mitihani yote iliyopo, kuna misiba mikubwa, lakini hakuna msiba mzito kama msiba ambao utakuja kujaribiwa katika dini. Huu ndio msiba mzito na mkubwa zaidi kuliko msiba mwingine wowote utakaopata hapa duniani. Haijalishi msiba mwingine utakavyokuwa ukubwa wake, lakini madhara yake na hasara yake. Wengine wanapata misiba ya ugonjwa, mtihani wa ugonjwa, wanaumwa, wanalazwa, wanakaa kitandani miaka nenda miaka rudi. Wengine hupoteza mali mpaka na kuwa hana kitu. Wengine hupoteza vipenzi vyake, watoto wake, wana, kila mtihani. Wengine anapata hasara kwenye biashara yake, nyumba inaweza ikaungua, biashara godown inaweza likawaka moto, kapeleka container mara limesimamishwa, limefilisiwa, kila kitu. Zote ni hasara hizo. Lakini haya yote ni madogo ukilinganisha na hasara utayokipata endapo utajaribiwa kwenye dini yako. Haya yote uliyozungumza ni misiba, ni mitihani mikubwa tunavyoiona katika ulimwengu, lakini ukubwa wake si sawa na mtihani ambao utakuwa katika dini yako. Ukijaribiwa katika dini, huo ni mtihani mzito. Kwa nini? Kwa sababu neema kubwa ambayo Allah Azza wa Jalla ametujalia Waislamu ni hii dini yetu ya Kiislamu. Hiyo ndio neema kubwa. This is the best neema. Ukitaka kuangalia blessings katika hizo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi neema kubwa kwamba ametujalia sisi ni Waislamu. Na kwa nini isiwe hivyo wakati Allah Azza wa Jalla amesema katika Quran, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini kwa Allah ni Uislamu.
Na katika aya nyingine amethibitisha kwamba waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na atayekufuata dini isiyokuwa ya Uislamu haitakubaliwa kwake, na akhira atakuwa katika wale watu ambao wamekula hasara, kama ilivyotajwa katika suratu Ali Imran aya ya 85, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na anayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa kwake. Kwa hivyo msiba utakaoupata katika dini hasara yake ni kubwa mno. Hasara yake kwamba tutapoteza dunia na tutaipoteza akhira, na tutakosa hata lile lengo letu la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee kwa tauhidul khalis, kwamba hivyo tutakuwa tumekula hasara, kwa sababu tushahakikishiwa, yule ambaye amepata mtihani katika dini amehakikishiwa kwamba amekula hasara katika dini na amekula hasara katika dunia. Na kwa nini msiba katika dini ni hasara kubwa? Nataka pointi uzingatie vizuri sana hapa. Na kwa nini katika dini ni hasara kubwa? Hili ni jambo nataka uzingatie sana, kwa sababu hauna mbadala wake, na adhabu yake ni moto wa Jahannam khalidan fiha. Tutaishi huko kwa mtu ambaye atapelekwa motoni milele, waliyadhu billah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu nar, isipokuwa tu kwa yule ambaye amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia misiba mingine, tuangalie msiba wa ugonjwa, tuangalie msiba wa kupoteza mali, tuangalie msiba wa kupata ajali, tuangalie msiba wa kuondokewa na vipenzi vyetu, nyumba zetu kuungua, biashara kula hasara, kufilisika. Yote haya ni misiba, lakini yana mbadala, yana alternative. Msiba katika dini hauna mbadala, hauna alternative. Hadithi tulizozungumza nyuma zimetufafanulia kwamba huyu mtu aliyopata msiba huyu atafutiwa madhambi, atanyanyuliwa daraja, anatoharishwa, atasamehewa makosa yake. Yote haya anayapata huyu aliyepata msiba usiokuwa katika dini. Lakini ingekuwa msiba katika dini hapati yote haya. Yeye anayopata ni moja tu, khasira dunya wal akhirah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an kwamba amehasirika fi dunya na amekula hasara fil akhirah. Kwa hivyo tufahamu kwamba tumuombe Allah siku zote tuwe na hadha kubwa sana ya misiba tutayoipata na mitihani katika dini yetu. An Salama radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul mabtala Allahu 'abdan bibala'in wa huwa ala tariqatin yukrihuha illa ja'ala Allahu dhalika albala'u kaffaratan wa tuhuran ma lam yunzil ma asabahu min albala'i bighayri Allah 'azza wa jalla aw yad'u ghayra Allah fi kashfihi. Rawahu Ibn Abi Dunya wa hasanahu Albani fi Sahih Targhib wa Tarhib. Anasema Umu Salama ambaye ni mama wa waumini, mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha, kwamba anasema nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema Allah hatompa mtihani mja wake na yupo katika njia yake huku akiuchukia akikirishwa nao, isipokuwa Allah atamjalia katika mtihani wake ule kafara, yani atafutiwa madhambi, na tohara, yani anotoharishwa. Unajua kutoharishwa kama chuma kinatiwa kwenye sehemu, sababu unaosha mpaka kinakuwa safi kabisa. Kwa hivyo hivyo ndivyo msiba na mtihani unomfanya binadamu unavyotakiwa. Endapo tu msiba ule hautompelekea kujiporomosha, kwa asiyekuwa Allah, akenda akamuomba asiyekuwa Allah, au akamuomba asiyekuwa Allah amsaidie kuondoa mtihani ule. Hadithi hii imesimuliwa na Abi Dunya na Sheikh Albani amesema ni hadithun hasanun, ambayo ni hadithi nzuri. Kwa hivyo katika kitabu cha Targhib wa Tarhib, sasa hapo tunazungumzia kwamba tunaoneshwa vipi mtihani ambao uliokuwa si katika dini unavyokuwa unaweza ukafuta madhambi, unaweza ukasamehe makosa, unaweza ukamnyanyua mtu daraja. Lakini msiba katika dini haupo katika hali hiyo. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana la kuwa na hadhari nalo, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi na katika dua ambazo ametuhusia tuziombe kila asubuhi na kila jioni, moja katika dua hizo alikuwa akisema, wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina man la yarhamuna. Akhrajahu at-Tirmidhi. Nimechukua hii sehemu ya hadithi ni ndefu, lakini nimechukua hii sehemu ambayo ninahitajia tu. Wala taj'al musibatana fi dinina, na usitujalie misiba yetu katika dini yetu. Dua hii namuomba Allah kila asubuhi na kila jioni, ili atuepushe na mtihani usije ukaja katika dini. Katika mambo mengine hatuna matatizo nayo, lakini katika dini, wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina, na wala usijalie dunia ikawa ndiyo muhimu kwetu, wala mablagha ilmina, wala ukomo wa ilmu yetu, wala tusallit alaina man la yarhamuna, na wala usimsimamishe kwenye utawala na uongozi yule asiyekuwa na rehma kwetu, kama ilivyo katika Sunan Tirmidhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tuombe dua hii ili tujiepushe na misiba katika dini. Tujaribu kuwaangalia waja wema waliotutangulia, vipi walivyokuwa na hadhari kubwa, huku wakiendelea kumuomba Allah azza wa jal awaepushe na mitihani na mabalaa, hasa kwenye dini. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jal kwa kutupa mifano mizuri ya kufuatwa miongoni mwa masahaba, at-tabi'in wa tabi'i tabi'in, zile karne tatu bora katika dini, na wale wengine wote waliotangulia ambao ni miongoni mwa waja wema. Tukumbuke kitu kimoja muhimu kwamba imani ya masahaba haiwezi kulingana kabisa na imani yetu, shatani mbali na mbali kati yetu. Takwa ya masahaba haiwezi kulingana kabisa na takwa yetu. Uvumilivu na subira ya masahaba haiwezi kuwa sawa na subira na uvumilivu wetu, hasa wale waja wema waliopita. Hatuwezi kulinganisha uvumilivu wetu na subira yetu na wao, wapi na wapi. Licha ya hivyo, walikuwa na hadhari kubwa kukabili wakati wanapokabiliwa na mitihani. Takupa mfano wa Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Aliwahi kunukuliwa akisema, endapo Allah amenijalia msiba, basi jambo la kwanza nitamshukuru Allah kwa ajili ya msiba huu. Jambo la mwanzo amepata msiba, alhamdulillah. Na anasema nitamshukuru Allah katika mambo mane. Jambo la mwanzo ambalo Umar bin al-Khattab analitaja katika kumshukuru Allah kwamba msiba ule haukuwa katika dini. Jambo la kwanza kabisa, msiba huu haukuwa katika dini, alhamdulillah. Jambo la pili, msiba huu ungelikuwa mbaya zaidi kuliko ulivyonifikia, alhamdulillah. Anamshukuru tena Allah kwamba msiba huu ungelikuwa ni mbaya zaidi kuliko hivi nilivyoupata. Na la tatu, alhamdulillah, msiba huu utafuta madhambi yangu, alhamdulillah. Na la nne, anasema Umar bin Khattab, na msiba wowote Baada ya msiba wa kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam is nothing, si chochote, si lolote. Msiba wote mwingine, maana yake anakusudia hakuna msiba mkubwa kama msiba wa kuondokewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Umar bin al-Khattab anatufundisha vipi Waislamu tuupokee msiba pale tutakapoupata. Jambo la kwanza, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu, na kwa nini namshukuru? Kwamba msiba ule haukuwa katika dini. Jambo la pili, kwamba msiba ule ungelikuwa mbaya zaidi na hatari kuliko ule msiba ambao uliopata. Inaweza kuwa umeachishwa kazi, ndio msiba wako, labda kipindi cha corona ambapo kazi zimekuwa hakuna, lakini inawezekana labda mpaka hiyo nyumba unaishi kwa sababu huna labda bill za kulipa au rent, house rent, ada ya nyumba ya kulipa huna. Inawezekana ikawa mbaya zaidi kuliko hivi. Inawezekana ulipata ajali ya gari umeumia kidogo. Mshukuru Allah, alhamdulillah, kwa sababu inawezekana ungevunjika miguu yote miwili au ungelipooza mwili katika ajali ile. Mshukuru Allah, alhamdulillah. Inawezekana umeondokewa na mmoja wa wanafamilia. Kumbuka tayari ushaondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiyo kiumbe bora aliyekuwapo kwenye mgongo wa ardhi hii ya Ar-Rahman. Kwa hivyo kuondokewa na mwana, kuondokewa na mke, kuondokewa na mama, kuondokewa na vipenzi vyetu hakulingani na ile msiba wa kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo anaotufundisha Umar bin al-Khattab vipi tuipokee misiba pale inapotukabili. Jambo la kwanza, tumshukuru Allah. Jambo la pili, katika kumshukuru huko kwamba ule msiba, jambo la mwanzo, usiwe haukuwa katika dini yetu. Na kuna mmoja katika waja wema anaitwa Shuraih al-Qadhi, alikuwa qadhi huyu, mmoja katika salafun salih, wale wema waliotangulia. Na vile vile alisema kwamba nikipatwa na msiba basi naye humshukuru Allah azza wa jalla. Anasema mara nne kama alivyofanya Umar bin al-Khattab, lakini yeye anasema hivi kwamba humshukuru Allah kwani ungeliweza kule wa msiba ukawa mbaya zaidi kuliko ule ulioupata. Hilo ni jambo la mwanzo. Lakini jambo la pili anasema humshukuru Allah kwani ameweza kunijalia subra na uvumilivu kuweza kuukabili ule msiba. Anamshukuru Allah mara ya pili. Na mara ya tatu anamshukuru Allah kwani amempa taufik ya kuweza kurudi kwake na kumuomba huku akitaraji thawabu kutoka kwa Allah. Alhamdulillah. Na ya nne anasema humshukuru Allah kwa sababu hakuujalia msiba huu uwe katika dini, kama vile alivyosema Umar bin al-Khattab, haukujalia msiba huu uwe katika dini. Anachotufundisha Shuraih ni kwamba ukipatwa na msiba inawezekana ungelikuwa mbaya zaidi, lakini lazima tuwe na matarajio kwamba Allah Azza wa Jal atatulipa lenye kheri nasi, hata kama msiba uwe mkubwa kiasi gani. Na hapo hapo tujitahidi kumuomba Allah Azza wa Jal ule msiba usiwe katika dini yetu. Hili pointi ni muhimu sana, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ametufundisha, wala taj'al musibatana fi dinina, wala usijalie misiba katika dini zetu au katika dini yetu. Kwa hivyo tujitahidi kwamba hii mlolongo wote najaribu kuweka sawa ili kufahamisha kwamba uzito wa msiba katika dini, kwa sababu hauna mbadala wake. Badala wake ni rahma za Allah peke yake, lakini kama hakutokuwa na rehma za Allah, basi malipo yake ni finari jahannama khalidan fiha, malipo yake kwamba katika moto wa jahannam huko mtu atakaa milele. Namalizia mazungumzo yangu, muhadhara wangu, kukupa siri ya misiba ambayo labda wengi wetu hatuijui, lakini itakuja kubainika siku ya Kiyama. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawaddu ahlul afiya yawm al-qiyama hina yu'ta ahlul bala'i ath-thawab law anna juludahum kanat qurritat fi ad-dunya bil maqarid. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani fi sahih Tirmidhi. Kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu wa ardah anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, watatamani watu waliopata msamaha siku ya Kiyama ngozi zao zikatwe kwa mikasi walipokuwa duniani, kwa jinsi watakavyoona malipo wanayolipwa wale waliopewa mitihani na majanga na balaa walipokuwa duniani. Watatamani watu waliopata msamaha siku ya Kiyama ngozi zao zikatwe kwa mikasi walipokuwa duniani, kwa jinsi watakavyoona malipo wanayolipwa wale waliopata mitihani duniani, wale waliopata majanga, wale waliopata misiba, wale wamepata mabalaa, wale wapata misukosuko, malipo atakayolipwa kule fil akhira. Basi wale ambao hawakupata mitihani basi watamani kwamba tungekatwa ngozi zetu basi kwa mikasi, kwa sababu wameona faida kubwa, siri kubwa iliyokuwemo katika ile mitihani na majaribu ambayo walikuwa wanaipata katika dunia hii, ambayo wao walikuwa wakiona mitihani, lakini jazaa yake walipokuwa kule akhira, sio wale walio tena. Angalia hadithi hii inavyoelezea, wanaosikitika sio wale ambao waliopata misiba, hapana, wale ambao hawakupata misiba ndio wanaokuja kusikitika siku ya Kiyama. Kwa nini sisi tuko huku wale kule? Ambapo kwa sababu yule alipata msukosuko fulani, yule alipata msiba fulani, yule alipata balaa gani, yule alikuwa kaparalyze, mwili ulikuwa haufanyi kazi, yule alikuwa akilala kitandani miaka 18, yule pale alikuwa na shamba lake limekuja likaungua moto, yule pale, na malipo yako yote haya hapa. Hiyo ndiyo siri ya misiba na mabalaa. Kama ulikuwa huitambui, ukawa katika hali ya kusononeka na kusikitika na kujaribu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuvunjika moyo na kukatishwa na tamaa, lakini tunafahamu kwamba Uislamu tunaambiwa la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale ambapo tutapopatwa mitihani na majaribu, basi tuichikilie katika hali ya positive, kwamba tuichukulie kwamba hii tunatarajia fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuwe na hima ya kujitahidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie misiba yetu isiwe katika dini yetu, na vile vile tutarajie thawabu kutoka kwake. Wa bihadha subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na mnakurudisha kwa Ustaz Faisal, na baadaye tuendelee na masuala kama yatakuwepo.